Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, watu wanataka show, nafikiri ndo kitu ambacho wanakihitaji. Lizer, Diamond Platnumz kwa kifupi kwamba familia ya WCB sasa inazidi kuwa blessed ama inaendelea kuwa blessed kwa kile ambacho amekifanya Lizer na Diamond Platnumz baada ya tukio hilo ambalo Lizer amelifanya. Of course ameingia kwenye trend na headlines kwenye mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, na baraka zote zimetolewa kupitia WCB na maisha mengine pia yaweze kuendelea. Utazisikia pia baraka kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa mtu mzima Lizer, na vipi anamtakia maisha mema kwenye ambayo anaendelea kuyafanya kwa sasa hivi. Karibu sana join kwenye timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines kwa hapa nyumbani. Nazungumzia Bongo, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tunavuka boda pia kwa chochote ambacho kitakuwa kipo kwenye trend, basi tahakikisha na kumegea ili uweze kufahamu what's going on. Kama kawaida, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, back to the point. Mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea of course kupitia familia nzima ya WCB. Tunafahamu kuna baadhi ya vitu ambavyo pia vilitokea hapa, stories zikawa nyingi sana, lakini pia vikatolewa ufafanuzi baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumziwa kuhusiana na familia nzima ya WCB na namna ambavyo kazi zimekuwa zikienda. Of course ukisema uzungumzie kwamba ni nani ambaye alimtambulisha Lizer kwenye industry, basi lazima utamtaja Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa. Hata mimi nilisikia kupitia masikio yangu Lizer akitajwa na sikuwa nafahamu ni nani huyu ama ni ametokea wapi na vitu vingine kama hivyo, lakini ni producer ambaye amepata jina ama amekuwa maarufu sana na kazi zake nyingine nzuri na kazi kubwa ambazo amezifanya. Of course ni producer ambaye naweza kusema kwamba pia amemsimamisha Diamond Platnumz mpaka tunamuona levels ambazo yupo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa ambao umetokana na Lizer kwenye mafanikio ambayo anayo Diamond Platnumz. Mwanzoni kabisa wakati Diamond Platnumz ameingia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, alikuwa anafanya kazi na producers wengi, kwa maana kwamba watu tofauti tofauti ambao wanafanya kazi nzuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Nafikiri na hiyo ilikuwa ni kabla ya yeye kuweza kupata wazo la kufungua record label ya kwake yeye mwenyewe, na kipindi hicho kwa maana ya kwamba miaka ambayo Diamond Platnumz alitoka, na zungumzia miaka 2009 huko, lebo zilikuwa ni chache, kwa maana kwamba sehemu ambazo wasanii walikuwa wanafanyia kazi hazikuwa nyingi sana. Watu walikuwa wanafanya kazi na producers tofauti tofauti, lakini wapo ambao walikuwepo kwenye lebo ambazo walikuwa wanafanyia kazi, na mpaka recent Diamond Platnumz anatoka, MJ Records ni miongoni mwa lebo ambayo ilikuwa bado imesimama vizuri, kwa maana kwamba ilikuwa bado inafanya kazi vizuri na wasanii wengi walikuwa bado wanatokea kwenye lebo ya MJ Records, lakini nyingine zilikuwepo though hazikuwa na moto kama wa MJ Records. Kwa hiyo wakawa na producers wengi ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz akaangukia kwenye mikono ya Bob Junior, tunafahamu hilo, na alifanya kazi nyingi sana pale ambazo naweza kusema pia ziliweza kumtambulisha vyema kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, tukianzia na ngoma ya Kamwambie ambayo aliifanya Bob Junior ama aliitengeneza Bob Junior kwenye kila kitu, aliweza kuhakikisha kimekaa vizuri, na kazi nyingine nyingi sana ambazo zilikuja zikifuatia baadaye zilitokea pale. Lakini pia amefanya kazi na producers wengi kama Lamar, Shed Clever na producers wengine kibao, Tudi Thomas, wengi tu ambao wanafanya kazi nzuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Lakini kwa sasa hivi Lizer of course lazima utamtaja kwa sababu wasanii wengi pia ambao wametokea kwenye lebo ya WCB wametokea kwenye mikono ya Lizer, ama kazi ambazo alizisimamia Lizer ndizo ambazo ziliweza kuwatambulisha fresh kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Diamond Platnumz ametoa bless zote, kwa maana ya kwamba ametoa baraka zote kwa Lizer Classic ambaye tunafahamu ni producer ambaye yupo WCB, na kuna kipindi cha nyuma zilikuwepo story ama taarifa za kwamba Lizer kwa sasa hivi hayupo tena WCB, na story nyingi sana zikazungumzwa kuhusiana na Lizer na mambo ambayo yalikuwa pia yakiendelea kwa wakati huo, na namna ambavyo tulikuwa tukisikia wasanii pia kwenye baadhi ya ngoma zilikuwa zikitoka studio tofauti tofauti na si Wasafi kama ambavyo tulikuwa tumezoea kumuona Lizer akitengeneza midundo mizuri. Kwa hiyo ilizua gumzo ama ilizungumziwa sana na watu wakafikiria kwamba ni kweli huenda Lizer hayuko WCB. Sasa Diamond Platnumz amethibitisha na ametoa baraka zote kwa Lizer, na ni kwamba Lizer sasa hivi bado ni producer wa WCB na alishawahi kulizungumzia hilo. Kwa hiyo sina wasiwasi kuhusiana na hilo, lakini baraka ambazo amezitoa ni baada ya mtu mzima Lizer Classic kufunga ndoa, nasema hivyo. Na of course hii ni story ambayo imeingia kwenye headlines baada ya tukio hili ambalo limefanyika na imefanyika kimya kimya by the way, na taarifa zilianza kutoka hata kwenye Block 89 wenyewe pia walikuwa hawajapewa taarifa, kwa sababu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na wao pia kuona ama kusikia kwamba kuna issue kama hii ambayo imetokea kwamba Lizer Classic producer kutokea WCB ameoa rasmi mke wake, na baada ya hapo sasa ndo shughuli nyingine zinaendelea. Cha msingi inawezekana pia kutakuwa na party ama kutakuwa na chochote ambacho kitafanyika, tutafahamu pia ama tutapata taarifa kwa uzuri ama kwa ukaribu zaidi. Lakini kupitia kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, namzungumzia Simba mwenyewe, amemposti Lizer pamoja na mke wake. Yani pichani anaonekana Lizer pamoja na mke wake ambaye amemoa, then akamention Lizer Classic, alafu akaandika blessings, alafu akaweka kiemoji cha moto hivi kuonyesha kwamba amekubali ama anakubali kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hizo ni issue ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii, though haikuwa kitu ambacho kimezungumziwa sana ama hakikuwekwa official na imetokea, lakini taarifa ambazo zipo ndo hizo na zimethibitishwa rasmi sasa na mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa hiyo hakuna uongo wala hakuna janja janja ambazo maybe watu walikuwa wakizungumza. Sasa ni rasmi, si kitu ambacho kinazungumzwa tu, bali ni kwamba ni kweli Lizer Classic ameoa ama amefanikiwa kuweza kufunga ndoa. Lakini tunafahamu Diamond Platnumz of course alikuwepo ama yuko nje ya Bongo, na post yake kama siku tatu zilizopita hivi alikuwa anaonekana yuko nchini Cameroon. Kwa hiyo maybe bado hajarudi, na kama amerudi basi tutegemee kuweza kuona chochote ama tukio lolote ambalo litatokea, either tushuhudie party ya Lizer Classic na vitu vingine vizuri ambavyo vitakuwa vinafanyika. Kwa hiyo Lizer bado ni producer wa WCB, japokuwa kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana kama ana role sana na S2Kizzy ama amekuwa karibu sana na S2Kizzy ambaye ametengeneza of course hit nyingi kuanzia Baba Lao na ile nyingine naizungumzia Kanyaga, zote ni ngoma ambazo amezitengeneza S2Kizzy, lakini pia zipo ngoma za wasanii wengine wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini pia ukizungumzia Sugua ya Jux pia imetoka kwenye mikono ya S2kizzy. Kwa hiyo S2kizzy na Diamond Platnumz na WCB na Lizer Classic, of course kazi bado zinaendelea, lakini kinachotokea ama taarifa na information ambazo ninazo kwamba Lizer ndo mtu wa mwisho ambaye anahakikisha kwamba baada ya kazi kuweza kufanyika basi anagusa na yeye, lazima kuna vitu ambavyo atavifanya kwa ajili ya kuweza kupitisha. Kwa hiyo ni kama chief pale WCB Records ama kwenye studio za Wasafi Records, ndo mtu ambaye anasimamia michongo mizima na kazi zote za wasanii ambao pia wako chini ya lebo ya WCB. Kwa hiyo Seal ni producer na S2kizzy pia ni msanii, ni producer ambaye ameona kwamba ana kitu kizuri Diamond Platnumz, ndio maana anaendelea kumtumia ama ameendelea kuwa naye kwa ukaribu zaidi. Information nyingine zitaendelea kukufikia kama kutakuwa na party ama kutakuwa na chochote, usikae mbali na mimi kwa sababu nita make sure kwamba nakusogezea mchongo utakavyokuwa. By the way, hongera sana kutokea hapa Dundee TV, tunazipeleka kwa Lizer Classic, mnyama mkali sana, ametengeneza hit kali sana, amemtambulisha ama amemsimamisha Diamond Platnumz kwenye ramani ya muziki na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo hongera sana kwa mtu mzima Lizer kwa kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua nyingine ya maisha ya ndoa. Kila lenye heri na Mwenyezi Mungu pia akujalie watoto ambao watakuwa ni wema katika maisha, lakini pia muwe na furaha kwenye maisha ya ndoa siku zote. Una comment au una chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, ruksa na kuachia nafasi, then mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umekiandika. Lakini kama unafikiria kuna jambo lingine ambalo ni private na unatamani sana kuweza kushare na mimi, ruksa kabisa, ni cheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter peke yake kwa kuandika tu Realboy Eva, yani REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh. Tapiga story nyingine kibao hapo na tutashare vitu vingine vizuri zaidi. Mombe Mungu sana, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.